Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika hii video leo ningependa tuweze kuzungumzia situation ambapo tuseme unatokwa na ute na ule ute uko na harufu mbaya na uko na rangi mbaya, but vile vile unakuwa unajikuna katika sehemu nyeti. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section. Kikawaida, for example, kama uko na infection ya kwenye uke utapata kuwa kama ni ya fungus utakuwa unajikuna sana katika sehemu zako za nyeti, na pia utakuwa unatokwa na ute na ule ute mara nyingi hautakuwa na harufu mbaya. But kama uko na infection ya bacteria, what is gonna happen ni kuwa utakuwa unatokwa na ute na ule ute unaweza kuwa ni rangi ya grey, unaweza kuwa ni rangi ya manjano, ama unaweza kuwa tu hata rangi nyeupe, but ule ute uko na harufu mbaya na in most cases hauna mwasho wote. Now in most cases hiyo ni situation ambayo inaitwa bacterial vaginosis na imesababishwa na bacteria. But ikitokea situation ambapo uko na hivi vitu vyote at the same time, yeah. So for example, ukienda haja ndogo unasikia muwasho ni kama unachomeka, at the same time unatokwa na discharge na ile discharge iko na harufu mbaya, iko na rangi tofauti, let's say it is grey ama yellow, na vile vile unakuwa the whole thing iko na harufu mbaya na unajikuna, ukijikuna ile sehemu inafura etc. Then kuna uwezekano kuwa uko na both infection ya bacteria, bacterial infection, na at the same time uko na infection ya fungus. Now, hii situation mara nyingi inaweza kutokea kutokana na situations tofauti. For example, kama uko na hormonal imbalance inaweza kuwa inasababisha disturbance ya bacteria na fungus katika uke wako, and as a result you end up na situation ambapo kunakuwa na ile bacteria wanaongezeka, some bacteria can increase, fungus at the same time, na mwisho wa siku unakuwa unajipata na situation kama hii. But as well, for example, kama unatumia certain medications, let's say ulikuwa mgonjwa of recent na uko kwa medication ambayo ni broad spectrum, sana sana antibiotics, they can destroy good bacteria kwa vagina na ikapa na nafasi for the bad bacteria to multiply very fast, na hivyo basi ukajipata kuwa uko na vitu vyote at the same time, unawashwa at the same time ute unatoka na ule ute uko na harufu mbaya, yeah. But as well kuna vitu zingine kama vile usafi na kadhalika ambazo pia ni important ziweze kutokea. Now ikitokea uko na situation kama hii, the most easiest thing you can do ni kuweza kutembelea hospitali. Hospitalini wataweza kujua kama for example you have a hormonal imbalance issue na utaweza kupewa necessary medication, na kama unatumia let's say any antibiotic kama any medication ambayo inaweza kuwa inasababisha hivyo, pia unaweza kubadilishiwa in the process. Now some very quick remedies ambazo unaweza kuzitumia at home ambazo zinaweza kusaidia. So for example for the itching, unaweza kutumia coconut oil, mafuta ya nazi, you can apply sehemu unajikuna and in most cases itasaidia kupeana relief for the short term, but as well you can try using kunywa maziwa lala, yogurt ama fermented milk, pia itaweza kureplenish the normal bacteria ambazo zinapatikana katika vagina, na in most cases if everything kama sio kitu serious kabisa inatakana iweze kuresolve yenyewe, but it is very important uweze kutembelea hospitali if at all uko katika situation kama hii. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video na tafadhali ni follow kwenye Facebook Dr. Saddam Kenya, na ikiwa utakuwa na maswali yote yawache kule au kwenye comment section hapa ama kwenye channel yangu on WhatsApp Dr. Saddam Kenya.